Ilivyo nafasi ya pili na kujihakikishia pointi tatu muhimu kweli kweli, na pointi hizi tatu za kumaliza nafasi ya pili zitakwenda kuwa muhimu zaidi msimu ujao, sababu nafasi hizi zitakuwa na umuhimu wake katika zile zawadi pia ambazo zitatolewa.
Kabisa kabisa. Yeah.
Kama ulivyomsikia Kasanga, leo kulikuwa kuna tukio kubwa mbali na mchezo huo, lile la kumwaga rasmi maestro fundi Haruna Hakizimana Niyonzima kutoka kule Gisenyi chini Rwanda, sijui umeelewa bwana, akicheza kwa takriban miaka 10 hapa Tanzania.
Yeah. Fabregas. Bwana hii. Kabisa.
Kuna nyakati alihama akatoka kidogo akaenda nyumbani akarudi kaenda kwa watani, sijui umeelewa, lakini amemaliza soka lake katika klabu ambayo alianza nayo wakati anatua Tanzania.
Ndio. Ni kuelewa vizuri.
George Ambangile, unauzungumziaje mchango wa fundi Haruna Niyonzima katika klabu ya Yanga, lakini pia hata kwa soka la Tanzania, kwa sababu bila shaka kuna baadhi pia wachezaji wachanga aliwa inspire kwa ufundi wake na uwezo wake uwanjani?
Naam. Yeah. Nafikiri ukitaja wachezaji bora wa kigeni ambao wamewahi kucheza katika ardhi ya Tanzania, basi utokosea kulitaja jina la Haruna Niyonzima. Amekuwa kiungo hodari sana ise. Kuna muda baadhi ya wachezaji unahitaji nguvu nyingi kuwaelezea, lakini Haruna siamini kama anahitaji nguvu nyingi sana kumuelezea. Kwa mtu yoyote ambaye anakuwa anafuatilia mpira wa Tanzania anajua kabisa ukimtajia Haruna Niyonzima. Sasa hivi muulize shabiki yoyote wa mpira sasa hizi muulize kuhusu Niyonzima, kila mtu atapata sifa ya kumuelezea. Huwezi kukuta mtu mmoja yani kaelezea sifa moja kwa huyu kutoka kwa huyu, yote inafanana. Yaani utakuta kila mtu anamuelezea kwa jinsi vile anavyomuona. Ukiona unapata sifa tofauti tofauti, basi unapata picha nzima alikuwa ni mchezaji wa namna gani.
Sawa sawa. Jina maarufu umelitaja hapo Fabregas, na unafahamu wakati Fabregas analisakata kabumbu alikuwa na sifa zipi?
Bwana.
Kupewa jina la Fabregas sio mchezo mchezo, lazima uwe una uwezo.
Sio mchezo mchezo. Aliimbwa sana Arsenal, akaimbwa sana Barcelona.
Ndio.
Hivi sasa yuko
Chelsea pia. Chelsea alivyoenda Chelsea pia alitoa ubingwa wa Premier League.
ya kabisa.
Ndio.
Aliweka assist za kutosha tu kwa Diego Costa.
Lasi unakumbuka nini kutoka kwa Haruna?
Haruna, jinsi ambavyo alikuwa anaichezesha timu kuanzia chini. Unajua kipindi Haruna yupo kwenye peak, viungo wale haswa kwa type ya Haruna alivyokuwa anacheza alikuwa hawahesabiwi sana assist. Yani zaidi alikuwa anachezesha timu. Kipindi kile unasema kiungo mchezeshaji, lakini kwa siku hizi naona kidogo imepotea, playmakers wengi wanahesabiwa sana assist. Lakini kuna kipindi mwishoni mwishoni ulikuwa unaona jinsi gani alivyokuwa anaisaidia hata Yanga kwenye assist zaidi. Nadhani mchango wake mkubwa ulikuwa ni kwenye kutengeneza pre-assist, mpira wa mwisho kabla wa mchezaji kwenda kupiga assist. Kwa hiyo nadhani hata ukiangalia namba zake, yes, na ukiangalia namba zake si kwamba namba kubwa za kufunga na za kufunga labda na kuassist, lakini mchango wake kwenye kuichezesha timu kuanzia chini ni mkubwa sana.
Na kuiunganisha timu pia.
Kwa hiyo utasifia tu jinsi ambavyo alikuwa na uwezo wa kuchezea mpira, jinsi ambavyo alikuwa anaweza kupiga pasi fupi fupi, anaweza kwenda juu lakini anarudi nyuma. Kwa hiyo ni hivyo ninapomkumbuka Haruna.
Ya, bwana Fei Toto wa Nabi tunaweza tukasema hivyo, amekuwa wa moto kweli kweli katika chini ya Nabi, amefunga magoli 4, hivi sasa amefikisha magoli 5 katika msimu huu ambao unaelekea ukingoni. George Ambangile, tunapata picha gani kwa Fei Toto kwa hivi sasa?
Pongezi kwa Nabi kwa kujaribu kutafuta position sahihi ambayo anaamini atapata matunda aliyoiva kutoka kwa Faisal.
Naam.
Nchi nzima alikuwa anajua excuse me, nchi nzima alikuwa anajua Faisal ni kijana ambaye ana kipaji cha kuzaliwa cha kuweza kusakata kandanda. Tatizo ilikuwa ni kutafuta ile nafasi ambayo anaweza akawa na impact kubwa sana kwenye mchezo, kwa sababu kuna muda alikuwa anacheza central midfield kabisa, katikati, double pivot ya viungo wawili. Unamuona tu kuna vitu haifanya, ata control mpira, atafanya nini, lakini ukijaribu sasa kuanalyze mchezo mzima afu angalie impact aliyoiweka, unaona amefanya nini uwanjani. Ni kweli amedribble, amefanya hivi, amepiga mtu kanzu, amepiga kisigino, amepiga chenga, amefanya nini, then nini. Yani ukisha analyze mchezo mzima ndio unaanza kuona impact yake imekuwa ndogo sana. Alafu baadaye unajiuliza mbona ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, kuna kitu bado ambacho kinatakiwa kitokee kwake ili aweze kufanya vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo inawezekana Nabi ameangalia vitu vyote akaona Mungu animsogeze mbele zaidi, nimuondolee haya majukumu labda ya kuzuia, Afu awe anazidi kwenda mbele zaidi. Je, kuna magoli mguuni kwake?
Yeah.
Na Faisal ukiangalia hata kabla hajasogea mbele magoli alikuwa anafunga, hakuwa anafunga yale magoli ambayo tunasema ya kawaida tu. Sema piga mti kweli kweli, shuti mbali, volley, vyovyote, yani alikuwa anafunga yale magoli ambayo mtu unanyanyuka kwenye siti. Kwa hiyo tayari Nabi aliona kumbe kuna magoli mguuni kwake, na uwezo ukafunga magoli ukiwa mita 60, 50 kutoka goli la timu pinzani. Unahitaji kuwa karibu sana. Ili kuwa karibu ina maana vipi? Nimsogeze awe nyuma ya striker kabisa, afu nione atafanya nini. Kwa hiyo unampa pongezi Nabi, lakini pia lazima umpe pia pongezi mchezaji, kwa sababu kocha kukupa kitu ni kitu kimoja, wewe kukipokea na kukitenda uwanjani ni kitu kingine tofauti kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana Faisal mwenyewe amemsikiliza mwalimu na anajua nini kinachohitajika na ameenda kutekeleza uwanjani. Kwa hiyo credit kwa watu wote wawili, kocha kugundua hilo, lakini pia kwa mchezaji mwenyewe kukubali yale majukumu mengine mapya na ajue kabisa kuna kitu gani kingine anaweza akatuonesha watu kwamba anaweza kufanya.
Akaofa. Yeah. Sawa sawa. Tukirejea katika mchezo, magoli hayo mawili ya Faisal Toto yakiamsha hisia ya wananchi kuelekea msimu ujao na nafasi ambayo sasa hivi amepewa na majukumu yale yakimwezesha zaidi yeye kufumania nyavu. Walikuwa wakicheza na Ihefu bwana. Ihefu wakati mechi inaanza pengine walidhani itakuwa ni pointi tatu ngumu kweli kuzipata dhidi ya Yanga, wakaruhusu magoli mawili ya Fasta. Lakini kipindi cha pili ikawa kumbe iliwezekana sisi kutokufungwa na Yanga hawakuongeza goli hata moja. Walizihitaji alama tatu na hali yao sio nzuri kuelekea katika mechi za mwisho.
Yeah. Wana alama 35, alama ambazo zinaweka kwenye pressure kubwa sana. Yaani saizi kwanza watahitaji timu ambazo zipo juu yao waanze kupoteza ili wao waweze kunusurika. Na ukiangalia hata mchezo wao wa mwisho wanaenda kucheza na KMC. Tena KMC watakuwa nyumbani, unaweza kuona uzito wa hiyo mechi. Kwa hiyo pressure ni kubwa kwa Ihefu. Tulipokuwa chini nilikwambia Ahmed, mimi nashangaa kwa nini hizi timu ambazo zipo kwenye pressure ya kushuka daraja zinashindwa kuzing'ang'ania timu ambazo zinacheza bila pressure kubwa, labda timu ambazo zinaonekana zipo kwenye nafasi ya juu. Tumezoea kwenye ligi za wenzetu ukicheza na timu ambayo ipo kwenye nafasi za chini, yani ni mara nyingi zinakuwa zinaweza zikakung'ang'ania.
Yaani inakuwa ni vita, yani vita kweli kweli, wanataka kubaki.
Anaweza wanaweza kukupiga goli 1-0 ama inaweza mechi ikamalizika kwa sare, lakini angalia hizi timu ambazo zipo chini ni ngumu kuweza kuona zinadhibiti zile timu ambazo zipo juu. Na ukiangalia Yanga wanazidi kuimarika jinsi ambavyo wanacheza kwa pasi fupi fupi, lakini pasi refu, speed ikihitajika, lakini hata mchezaji mmoja mmoja unaweza kuona viwango vyao vimekuwa vikubwa sana. Kipindi cha nyuma Kibwana Shomari kila mtu alikuwa anamsifia kwa jinsi ambavyo alikuwa na uwezo mkubwa wa kuzuia. Nafikiri hicho ni kitu ambacho hakuna mshabiki yoyote ambaye ana doubt ikija kwenye swala la kuzuia kwa Kibwana, lakini kwenye kuattack kidogo imekuwa ni tatizo kwake. Lakini angalia leo kitu ambacho alikuwa anakifanya na kitu ambacho alikuwa na offer Yanga offensively. Kuna nafasi moja alitengeneza, nafikiri ilienda kwa Yakuba, hakuweza kuitumia, lakini angalia pasi ambayo aliipiga kwa Faisal ambayo ni goli la pili.
Ndio.
Sio pasi tu, lakini tumezoea ama fullback wengi wakienda mbele waende waka overlap wakimbie kule kwenye kibendera, lakini kitu ambacho alikifanya Kibwana, alienda kukimbia katikati ya uwanja. Unasema ni kama alikuwa invited fullback, alienda katikati ya uwanja, na labda hutegemei Kibwana apige pasi ya umbali ule, alafu pasi ya chini, alafu ifike kwa mlengwa kwa usahihi ule, alafu i break line za timu pinzani, lakini kaweza kufanya hivyo. Ukiona vitu kama hivyo unajua kwamba inawezekana kocha kwa kiasi kikubwa Nabi amehusika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha wachezaji viwango vyao vinakuwa vikubwa, kutokana na mwanzo ilikuwa hivi vitu huwezi kuviona kwa wachezaji wa Yanga, lakini sasa hizi vinaonekana.
Yeah. Inaonekana. Sawa sawa bwana, nikukumbushe bwana, tupo na Tigo.
Kabisa.